Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kabla ya COVID-19 kutua nchini na kubadili mambo. Na tangu hapo imekuwa panda shuka kwa wahudumu wa makanisa, kwani wengi walikuwa wakitegemea hazina kutoka kwa matoleo ya zaka na sadaka. Mahubiri yamepeperushwa moja kwa moja mitandaoni na waumini kuomba kutoa njia ya simu. Swala Rose Maina, muumini katika kanisa la PCEA Bahati, anasema imekuwa changamoto.
Naona kama hiyo 10% inalingana na mtu. Kuna wenye tuseme walifutwa kazi, naona sasa huyo mtu hawezi tuma.
Shughuli za kanisa tuseme, tukiangalia upande kama ni wa maofisi, hiyo yote imeweza kusimama.
Sio kwamba mpaka utoe kanisani sadaka ama zaka ndipo ikubali Mwenyezi Mungu. Hata ukani, hata ukiwa baraka zitakufuata na utabarikiwa tu.
We want to thank God for the faithful members na members wetu ambao wamekuwa wakitoa kwa njia za simu, the M-Pesa bill, the account.
Lakini kwa kasisi Frederick Okuku wa kanisa la The Word Church mjini Kitengela anasema kwamba licha ya kuwa mlipuko wa COVID-19 umemwathiri kiuchumi na kanisa lake likasalia mahame na hata kuhama alikokuwa akiishi kabla ya corona, amechukulia suala hilo kama mtihani na anakiri ataupita. Ubunifu wake umemwelekeza studioni kutunga nyimbo za kuhamasisha umma kuhusu madhara ya virusi vya corona.
Tumshukuru Mungu kwa ajili ya Wizara ya Afya.
Niliingia kwa maombi wakati ilitangazwa, na Mungu akanionyesha kwamba kuna vipawa. Hapo ndiposa nikapata nyimbo na ndio nikatoa wimbo ambaye niliimba ya corona. Unapata ya kwamba kuna wengine ambao hawajaitwa kuwa pasta, lakini wamejificha pale kwa pasta. Wengine wanafanya biashara, is true, wanafanya neno la Mungu kama biashara. Biashara kama hiyo imeisha, nasema ni Mungu ameleta, ameruhusu vitu zingine zitendeke ili atengeneze vitu zake vile zinatakikana.
Rais wetu pia Uhuru Kenyatta.
Na bila shaka macho yote yameelekezewa Rais Uhuru Kenyatta kuona iwapo atafungua milango ya shughuli za kawaida tarehe 6 Julai. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.